Karibu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hongera sana kwa kufika kwenye ibada hii ya siku ya Bwana ya leo, kwa ajili ya kumshukuru na kumtukuza Mungu kwa mambo mengi makubwa anayotenda kwa ajili yetu. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo imekubalika machoni pa Mungu. Kwako Baba Askofu, tunakushukuru kwa ajili ya ratiba yako na ujio wako katika ushirika wetu huu wa Rwanda. Asante sana Baba Askofu akiwa na msaidizi wa askofu ambao tutatambulisha vizuri baadaye, pamoja na wakuu wa majimbo ambao wako mahali hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba wana Rwanda tuna bahati, kwa sababu wiki iliyopita tulikuwa na Baba Askofu mstaafu, na hapo tulikuwa na kwaya nyingi. Leo sasa amekuja Baba Askofu mwenyewe Mchungaji Mwakihaba ambaye sasa ndio askofu wa dayosisi yetu ya Konde. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba amekuja tena naye kututia moyo ili tusonge nini mbele. Lakini pia hapo hapo leo pia tutakuwa na kongamano mchana kama mwenyekiti wetu wa fellowship zetu ya jimbo kama alivyoeleza, tutakuwa na fellowship kubwa mchana, kongamano la fellowship mchana ambao anaalikwa mtu yoyote, tuje tushiriki, tumege mkate kwa pamoja. Ni kongamano la maombi nzuri sana ambalo hata baba askofu ni mwalikwa pia, lakini hawa ni watu wake pia, lazima pia shiriki. Kwa hiyo atakuwepo mpaka mchana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo, ni bahati kubwa. Wapendwa wana Rwanda, ningesema hivi, heshima na utukufu wa Mungu uliokuwa umeondoka umerudi sasa. Narudia kusema hivi, wana Rwanda, heshima na utukufu wa Mungu uliokuwa umeondoka. Rwanda ilikuwa imetangaziwa Ichabod, lakini sasa heshima na utukufu wa Mungu umerudi sasa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu anayetupenda, aliyetubariki, aliyetutia nguvu. Mungu atubariki na Mungu atuwezeshe. Na wengine wanasema wameondoka, wameenda wapi? Nani? Kanisa gani? KK Kamsi. Na wengine wameaga wanasema tuwasindikize wenzetu alafu tutarudi. Kwa hiyo tunashukuru Waluteri ambao tupo, tutaendeleza kazi ya Mungu na kazi ya Mungu itaendelea, kwa sababu kazi ya Mungu alianzisha ni Yesu peke yake aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo ninasikitika sana kwa wale ambao wanawafuata wanadamu. Lakini unayemfuata Yesu lazima usimame kwa miguu yako mpaka Yesu akukute mpaka atakaporudi. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba pengine hii hata kaimu katibu mkuu pengine hata nani, lakini nipende kuwakaribisha Wakristo wetu wote. Karibuni sana katika ibada hii, karibuni sana. Mungu awabariki na Mungu aendelee kuwatunza na muendelee kusimama na Mungu siku zote za maisha yenu. Bwana awatunze katika yote. Lakini pia katibu ameshakaribisha zile kwaya ambazo ni kwaya ya vijana kutoka Sinai.